Uhali gani mwanangenzi wangu, karibu darasani. Tunaendelea na kipindi cha uakifishaji. Alama yetu ya leo ya kuakifisha ni alama ya kiulizi. Alama ya kiulizi hukaa hivi. Sawa? Alama ya kiulizi hutumika mwishoni mwa sentensi kuulizia swali. Alama ya kiulizi ambayo ni alama ya kuakifisha hutumika mwishoni mwa sentensi kuulizia swali. Kwa hivyo tunapoulizia maswali lazima mwishoni mwa sentensi tutie alama ya kiulizi. Tupate mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, tutaonana lini? Tutaonana lini? Sentensi hizi zote ambazo tutakuwa tunaziangazia leo tutatia alama ya kiulizi mwishoni kwa sababu tutakuwa tunaulizia swali. Sawa sawa? Sentensi ya pili, tutafanya mtihani lini? Tutafanya mtihani lini? Sentensi ya tatu, je, utafika shereheni? Je, utafika shereheni? Sentensi ya nne, mtu anayefua mikufu na pete za dhahabu huitwaje? Mtu anayefua mikufu na pete za dhahabu huitwaje? Sentensi ya tano, kipindi hiki kinakufurahisha? Kipindi hiki kinakufurahisha? Sentensi ya sita, wewe utafika saa ngapi? Wewe utafika saa ngapi? Sentensi ya saba, mvua itanyesha lini? Mvua itanyesha lini? Nane, nani aliyeadhibiwa na mwalimu? Nani aliyeadhibiwa na mwalimu? Sentensi ya tisa, kwa nini hukufanya kazi ya ziada? Kwa nini hukufanya kazi ya ziada? Sentensi yetu ya 10, ulishuhudia tukio gani? Ulishuhudia tukio gani? Natumai umeelewa jinsi ya kutumia kiulizi, alama ya kuakifisha ya kiulizi, ambapo hutumika mwishoni mwa sentensi tunapoulizia swali. Sawa sawa? Tuonane katika video yangu ijayo huku tukiendelea kuangazia alama za uakifishaji. Tutaangazia alama hizi moja baada ya nyingine ndiposa uweze kuelewa alama hizi kwa kina. Asanteni sana kwa walio subscribe katika channel yangu, kwa hakika mnanitia motisha sana wa kuzidi kuwaletea video zingine nyingi za mafunzo. Nanyi kama hamja subscribe, tafadhali ningewasihi muweze kusubscribe, mpende video zangu na furahi pia mkiniandikia ujumbe mfupi. Kwa heri kwa sasa.